Ratiba yako ikoje kwa siku kuanzia asubuhi? Maana tunataka kujua hapo mzee anaandaliwa chai ama anaandaliwa na house girl.
Hapana, inategemea. Lazima tukubali ukweli kwamba mimi kama hivi niko safari. Kama hivi kesho nakwenda Arusha. Mume wangu lazima apate huduma zote, ale chai asubuhi.
Yeah.
Anapenda ikifika saa 4 matunda, saa 7 chakula kiwe mezani, alafu chai ya saa 11 ya maziwa anapenda.
Okay.
Alafu alishasema yeye nyumbani saa 2 chakula kiwe mezani, labda yeye achelewe, lakini hata family member lazima wamekula. Kwa hiyo
Yeah.
Ni sheria.
mimi ni sheria. Mji wa Kisukuma waga wenyewe wana sheria zao, yani lazima uzifuate. Yani hiyo anaifuata. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuhakikisha msaidizi niliyemwacha nyumbani anavifanya. Sisi tuna family group WhatsApp.
Okay.
Kwa hiyo kama kuna chochote atanifikia mimi inbox, au kama ni cha kuweka kwenye grupu atakiweka. Kwa hiyo ataniandikia message ya siku kwamba mambo yote yamekwenda vizuri, chai au baba leo hata chai ya jana toka tumemwekea asubuhi. Na mimi nitasema au uko wapi? Kulikoni? Nijitoka nimeenda garage au nimeenda wapi sijarudi. Naambia baba basi wewe unatuambia. Unaona? Kwa hiyo tuko kwenye communication. Nikiri kwamba ulimwengu wa kidigitali umetusaidia sana kusolve mambo mengi, sio ya kazini tu, mpaka ya kwenye majumba yetu.
Umesaidia.
Ukiweza kuratibu, unampa msaidizi wa kazi simu ya kisasa, anakuwa ana provide information. Kwa hiyo mimi siwezi kusema eti saa zote niko nyumbani, utakuwa ni muongo.
Yeah.
Umeona? Nipo kwenye shughuli zingine, lakini mambo yanakwenda. Lakini kuna siku nyingine labda mume wangu vizuri ni muelewa, inaweza ikatokea changamoto, ataniambia tu leo huko nyumbani wamelikoroga nini tena mpaka sasa hivi chakula kijaje, kuna nini huko, mambo yamekuwaje, imekuwa hivi na hivi, na mimi namtania, lakini naona unajikorogaga siku nyingine.
Okay.
Kuna siku na wewe tunapika chakula alafu unaacha kinapoa tu uji. Kwa hiyo this is how tukubali tusikubali, maisha ya sasa yanatufanya tuwe na wasaidizi majumbani kwetu. Hizo shughuli ukazifanya, ukawa na majukumu ya kitaifa ukafanya na, lakini nikiwepo mimi mwenyewe nyumbani nayafanya.
Safi kabisa.
Asilimia kama 70 ya kazi lazima nizifanye.
Unafua nguo za mume wako, unapiga pasi.
Mimi nafua, kwani sifua? Napiga pasi chumbani kwangu, nitadeki mimi mwenyewe. Nina kuku nafuga mayai kienyeji, na tuna shughuli za biashara ndogo ndogo pale, ujasiriamali
Ujasiriamali.
Okay.
ninafanya hivyo. Yaani automatic lazima ufanye. Na nikifikaga mimi huwa ni siku ya usafi ambao wa kina, kwa sababu lazima ndio mapungufu.
Yes.
Lazima nipange, nipangue, badilisha huku, futa vumbi, rekebisha, nafanya ile major work, ile major plan.
Mimi mheshimiwa, nilitaka nijue kazi ya waziri ni kazi demanding sana. Ningependa kujua kwa sababu wakili msomi ni mume, wewe ni mke, tena waziri, hasa kipindi kile cha budget ambacho kinahitaji muda wako sana, uisome, irekebishwe. Yeye ana mchango gani katika, kwa mfano, ile hotuba ya budget?
Amani na utulivu ndio wa kwanza. Amani na utulivu, huwa anajua kabisa kwamba mke wangu sasa hivi yuko kipindi cha bunge na ni session gani.
Ndio.
Na kawaida huwa ataita watoto wetu wote kama wako likizo. Atawaambia sasa msimsumbue mama, kama kuna tatizo lolote naomba mwanze kuniambia mimi. Kwa mfano juzi binti yetu mmoja anasoma sekondari alikuwa anaumwa na mimi nilikuwa niko bungeni kwenye juzi tu hapata siku 3 hazijaisha. Aliratibu, amesha akaongea sasa na msaidizi wangu ofisini, anawajua, amesha ratibu, usimwambie mama mimi naenda kumchukua mtoto, anakuja lini? Anakuja bunge likiisha. Mtoto kashachukuliwa, kashapelekwa hospitali, ameshafika nyumbani ndo ananiambia. Hatukukwambia tu, lakini tumeshamaliza, nipe niongee na mwanangu.
Sasa.
Kwa hiyo mnashirikiana hivyo, lazima mume ajue nafasi ya mke na mke ujue nafasi ya mume. Na hiyo ndio tunaosema usawa wa kijinsia. Unajua watu usawa wa kijinsia sijui wanaonaga kama tunaita mashindano na wanaume. Hapana, ni mwanamke kujua nafasi yake na mwanamume kujua nafasi ya mwanamke. Awe facilitator, asimkandamize.
Yeah.
Na mke kwa kupata hiyo facilitation Ambayo ni ya kisasa, yani sio ya kimila na desturi zile ambazo zinakandamiza mwanamke, isimfanye yeye kujiona the best, akaondoka kwenye nafasi yake.
Ndio.
Kwa hiyo ni kama mpira unachezaje, refa anauchezesha kule, piga filimbi, akimbie sana pale, weka pozi hivyo.
Umewahi kupata shida kwenye kubalance between kazi na maisha ya nyumbani? Labda ukahisi wewe mwenyewe kwamba labda nimeegemea upande mmoja?
Yeah, hiyo inatokea. Inatokea. Kuna wakati ukiwa kwenye kipindi cha pressure work, unaweza ukajikuta kabisa, unaweza ukapita asubuhi. Kwa mfano sisi tumeweka utaratibu, yani lazima asubuhi ukiamka tu, baby baby, mmeamka, kituma message hajajibiwa ujue hajaamka. Lakini kati ya saa 11 mpaka saa 12 mimi lazima niwe nimeshaamka. Hata kama niko nje ya familia, nitaamka, lazima nimcheki mume, nicheki watoto kama wapo wamesharudi labda nyumbani, mcheki msaidizi wa nyumbani, umeamka salama? Nimeamka salama. Nikiona message haijajibiwa najua bado amelala. Ikifika saa 1 no reply, naanza kuona labda kuna mashaka, what is going on, wanachaji au shida gani, which is very rare. Yani mume wangu mimi lazima ikifika 11 mpaka saa 12 amesha nicheki na nimeweka notification, nitajua ni yeye. Hawajambo, mambo yameendaje, tunaongea mambo ya kifamilia. Saa 1 naingia kwenye maandalizi ya kuondoka kwenda kazini. Lakini kuna siku inaweza ikatokea umechelewa kurudi kazini, kulikuwa na shughuli, umeongea huko, umesafiri, umechoka, unalala. Ikifika saa 1 unatakiwa uwahi tena kazini, heka heka zinaanza, bunge labda inaanza saa 3, unajikuta fyu, umekimbia, umeingia bungeni, hujasalimia.
Hujasalimia.
Unakuja kuishika simu hapa, shosta, vipi umetusahau, ujambo? Basi tuambie tu kama ujambo. Kwa hiyo inatokea, unaona kabisa hapa nimeenda tofauti. Na yeye inaweza katokea amezidiwa na shughuli, amechelewa kurudi usiku, amelala, akamtumia message asijibu, na check and balance kwa other member of the family, wananiambia kwamba baba bado amelala. Akaamka na yeye tena kule akachanganywa mle ndani, akanisahau mpaka saa 6. Nakuja na malalamiko, hivi ndio nini, mbona mmenisahau? Uko salama? Kwa hiyo hivyo vitu vinatokea, utake usitake vitakuwepo. Uwezi ukawa tuna graph ambayo inaenda moja kwa moja. Kuna kipindi tu utajikuta umeegemea zaidi ofisini, umesahau kidogo familia, lakini sio kwa sababu umependa. Imetokea. Mnazungumza, mnamaliza. Lakini kwamba iwe tu hivi tu hivi tu, haipo hiyo, labda mbinguni.
Mheshimiwa Waziri, huwa unakagua simu ya mmeo?
Sio nakagua, yani password yake ndio password yangu mimi.
Wacha.
Yani password yake ndio password yangu mimi.
Wow.
Umeona hiyo? Yani sio katika kukagua ile kwamba unakamia kitu.
Unatafuta jambo.
Nataka kuingia kwenye gallery yake. Kuna picha nataka nizichukue. Umeona hivyo? Au nataka niingie kwenye M-Pesa yake nichukue hela.
Unajichukulia tu.
Zetu.
Za kwenu wote.
Za mume ni za kwenu.
Simu ukaitia mapassword mpaka hata mumeo na mkeo hawezi kuingia. Wewe umeficha nini huko? Umeona? Umeficha nini? Mimi kitu ambacho hawezi kuingia ni government mails ambazo zinatunza document za serikali.
Ni confidential.
Ni confidential, zinakuwa operated na mifumo ya serikali. Hiyo hata yeye hana sababu ya kuingia huko. Umeona? Lakini hizi namba yake yangu mimi.
Sasa kuna wazee wakati wa hizi sherehe za harusi wanasema, mwanangu mkitaka mdumu, simu ya mumeo uione kituo cha polisi.
Simu ya mume bomu unaambiwa.
mkeo
Sasa hiyo principle ni nzuri kwa wale watu ambao wako pamoja lakini wana mambo yao. Na wenyewe wanajijua kabisa kwamba bwana mimi na mambo mengi.
Lakini kuna jambo moja umelisema kwamba wewe ukikagua hukagui kutafuta tatizo. Unakagua kwa sababu unataka kitu fulani.
Mimi kuna vitu navitaka kwenye simu yake. Umeona? Labda ameenda kwenye party au saa nyingine mimi simu yangu labda Haina chaji au nimeiacha labda jikoni. Yeye yuko pale. Si lazima nifungue nitumie yake kupiga. Shikamo mama, shikamo baba au shikamo nani. Sasa kwa nini mimi mpaka nipande gorofani kutafuta simu yangu wakati mtu ambaye tunataka kuongea naye yuko pale, au simu yake pale inaita labda mtoto anapiga au mtu unayemjua kabisa huyu ni rafiki yetu kwenye familia.
Vitenda kazi vipo.
Mimi naipokea, hata yeye naweza nikawa niko bafuni simu yangu nimeiacha.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hujawahi kuzama inbox?
Ikaita, anaipokea. Kwa nini? Yani hivi niko huru. Yani niko huru kama yeye alivyo huru.
Yeye hatafuti shida. Hatafuti shida.
Kwani mtu kama ana mambo yake, si anaweza akayafuta? Wewe ukasema na usiyaone.
Na usiyaone.
Kweli.
Si ndio eh? Yaani katika ulimwengu wa leo wa kidigitali ni vile tu tulianza hivyo, tunaaminiana hivyo, tunaenda hivyo. Na ndio maana kuna hatari sana. Mlivyoanza, kama kweli mlikuwa honest, mlikuwa muendelee tu hivyo hivyo.
Hivyo hivyo, yeah.
Kabisa.
Sasa huko njiani unabadilika. Kwani sababu inakuwa ni nini?
Uliwahi kukasirika usiku mzima hauongei na wakili msomi, labda mmetofautiana kitu
Usiku mzima?
Au siku nzima.
Au siku nzima.
Tusiongee. Mimi niko tofauti. Yaani tutaongea, tutasemeshana siku hiyo, Tutakasirikianaje sasa?
Hata kama mmekasirikiana.
Tukubaliana tuishi pamoja. Wewe njoo tuongee hapa tufunge milango.
Sasa mimi nikuulize swali moja.
Tuongee mpaka yaishe.
Nikuulize swali moja. Pale bungeni huwa mnapata fursa ya kualika wageni tofauti tofauti.
Yes.
Nataka nijue experience ya mara ya kwanza kumtambulisha bebi wako bungeni. Pale kwenye gallery speaker anasema leo tuna wageni wa Mheshimiwa Dorothy Gwajima. How did it feel?
Mwaka 2020 tumechaguliwa mara ya kwanza kuingia bungeni. Ilikuwa ni hata kabla hajaja bungeni, mara ya kwanza kuzungumza nilivyokaribishwa. Kwanza nili acknowledge na nilimtambulisha kwamba namshukuru Mheshimiwa Mungu, namshukuru Mheshimiwa Rais na kuniteua, kuniamini, lakini namshukuru mume wangu mpenzi, nikamsema advocate huyu wakili msomi, watoto wetu, nili acknowledge kila kitu. Lakini siku waliokuja bungeni sasa kuja kusikiliza budget, mara nyingi anakuja kwenye budget. Yaani walishamsoma, walimsema wao wenyewe, mume wa waziri Gwajima, wakili msomi, advocate msomi. Kama kawaida bunge walilipuka kushangilia.
Kuna ile paragraph ya kushukuru waziri unapoanza budget. Ile paragraph lazima umtaje.
Lazima umtaje. Sisi huwa tunawataja mwisho kwenye wageni na watu wapendwa. Huku mwanzo unashukuru viongozi, itifaki ya serikali. Ukifika huku mwishoni sasa unashukuru waliokuwezesha. Mimi lazima nimtaje. Kwa sababu huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Bila mchango wa mwenza, haya mambo ni magumu. Unajua mahusiano yana regulate mood zetu. Mahusiano yana regulate ustawi wetu, utulivu wetu. Kwa hiyo mimi kama mama maendeleo ya jamii na feel wanawake wenzangu wengi wanalalamikia au wanaume wanalalamikia. Kama jana tumeona kwenye Millard Ayo Arusha kule, baba familia mmoja yuko totally depressed. Alitaka hata kujitoa uhai kwa sababu tu ametoka alikotoka, karudi nyumbani kakuta mwenzake hayupo Na watoto.
Hayupo na watoto.
Sasa kakaa siku ya kwanza, siku ya pili, watatu hawaoni. Ni kitu ambacho kinatu regulate mienendo yetu. Akaamua kujitokeza kwenda kulalamika. Kwa hiyo mahusiano yaheshimiwe, yasifanyiwe mchezo. Yana athari si kwenu nyewe wawili, mpaka kwa watoto wenu. Mahusiano ni kitu fulani kitakatifu ambacho Mungu amekiwekeza Ya ndoa.
Mahusiano ya ndoa.
Au marafiki tu wenyewe. Au ndugu tu akigombana ina emotional burden.
Yes.
Marafiki kwa kawaida tu mabinti hivi marafiki au yani inategemea na trust mlionayo kwenye hayo mahusiano. Kwa hiyo hiyo trust ikichezewa